Nilipojifungua, nilimpa mume wangu taarifa na alifurahi sana. Nilijifungua mtoto ambaye anafanana sana na Mashaka. Mashaka ambaye alikuwa mlinzi wetu. Kila kitu kwenye uso wake, sura, masikio, pua pamoja na mdomo. Alimkopi kila kitu. Mume wangu alipomuona alikasirika sana. Furaha yote aliyokuwa nayo iliisha ghafla, ikatoweka. Na ndipo aliponigeukia na kuanza kunipiga na kunitukana na kuniita kwamba mimi ni malaya, na baadaye kunitishia kunikata na mapanga. Ndipo nilipokimbia kutoka nje, na ndipo majirani walipowapigia nyinyi mkaweza kufika. Hii ndio story ambayo nilitamani niwaambie. Ni kweli najua nimefanya makosa sana, nimetenda dhambi kubwa sana, lakini nilikuwa sina jinsi. Nimefanya yote haya kuilinda ndoa yangu, lakini mwisho wake ndio imekuwa hivi. Naombeni mnisamehe.
Asha, ni kweli umetukosea sana katika hii familia, lakini pamoja na hayo, pole sana kwa ambayo uliopitia, kwa manyanyaso ambayo umeyasema hapa. Pole sana, hukustahili kupata hayo manyanyaso. Pengine bila kufanya yote hayo, bila hayo manyanyaso, usingefanya hayo maamuzi ambayo umefanya. Lakini kwa upande mwingine umetukosea kama familia. Labda ulitakiwa ukae na mume wako na kumweleza, naye akapata kwenda kuchekiwa hospitali ili aweze kujulikana nani mwenye tatizo. Lakini uliamua kujichukulia sheria mwenyewe, uliamua kujichukulia maamuzi peke yako na kufanya ulichofanya. Lakini jambo limeshatokea, haliwezi kurudi nyuma. Kilichobaki sasa, ameshajulikana nani ambaye mwenye makosa na mwenye shida katika mwili wake. Inabidi wewe na Hasani mkae chini muweze kulizungumza hili, mjue nini cha kufanya.
Yaani baba, unanishangaza sana. Pamoja na hayo yote ambayo amefanya huyu malaya, huyu Asha, unataka wakae wazungumze. Wazungumze kitu gani? Kila kitu kiko wazi sasa. Alienda kuhangaika nje ya ndoa ili aweze kupata mtoto. Ona sasa, kashatuaibisha. Yaani hapa apewe tu talaka, hakuna kingine. Mimi sioni kama kuna haja ya mazungumzo. Hasani kakaangu, mimi nakushauri, mfukuze tu mwanamke. Oa mke mwingine. Najua Mungu atakujalia utapata mtoto. Wala sidhani kama utakuwa una shida yoyote. Alikusingizia tu huyu. Hakuna lolote, ni umalaya yake ndio ulompeleka huko nje. Haina haja ya kuzungumza. Mimi hata siwaelewi unajua.
Hivi wewe Asha, unafahamu una kiherehere sana. Huo mdomo wako huo utakupeleka pabaya. Mimi nimeshasema kama baba, wakae chini wazungumze. Mnaona mlichosababisha wewe na mama yako. Msingekuwa ni nyie, huyu mwanamke asingefanya maamuzi ambayo alifanya. Angeweza kuleta katika familia na tukazungumzia hili jambo, lakini kutokana na midomo yenu na maneno machafu ameweza kwenda kufanya maamuzi mabaya. Tena uishie hapo hapo, sitaki tena kusikia sauti yako. Sawa eh? Hicho kidomodomo huko huko.
Asante mwanangu, mi naomba tena mnisamehe. Mimi nilikuwa sijui nawaza nini. Nilitamani tu uweze kupata mtoto mapema, kwa sababu wenzako wote ambao ulisoma nao walikuwa na watoto. Nijisikia wivu sana, sikuwa na mjukuu mimi. Mlikaa muda mrefu sana kwenye ndoa, na ndio maana tulikuwa tunampa pressure mke wako ili aweze kujitahidi aweze kupata ujauzito, lakini kumbe halikuwa kosa lake, ilikuwa ni kosa lako wewe, ndio ulikuwa una shida. Ila kwa sasa hivi tusilaumiane tena, inabidi muweze kukaa chini kama alivyosema baba yako, mnizungumze wewe na mke wako, muweze kujua nini cha kufanya, kwa sababu sisi kama sisi hatuna maamuzi mengine. Tunaweza tukawaambia labda muachane, kumbe tunafanya vibaya, lakini nyie mtaona mwenyewe nini cha kufanya, kwa sababu wewe umeshajua mwenyewe kwamba wewe ndio una tatizo la kutopata mtoto. Kwa hivyo mtajua wenyewe nini cha kufanya. Nisameheni tena tena na tena.
Mama, usijali, mimi nimeshakusamehe. Mimi pia nina makosa. Isingekuwa mimi kuwasikiliza nyie, tusingefika kote huku. Mke wangu hana makosa kabisa, amefanya jambo ambalo limemfanya aweze kuilinda ndoa yake. Mimi ndo nina makosa zaidi. Kwa hivyo nataka niweze kumwomba mke wangu radhi mbele yenu, mbele ya wazazi wangu pamoja na dada yangu, aweze kunisamehe, tuweze kuendelea na maisha mengine. Ninakubali kumlea huyo mtoto kama mtoto wangu, kama damu yangu, bila shida yoyote. Pengine Mungu atatujalia huko baadaye tutafanikiwa kupata mtoto wetu, lakini huyu mtoto nitamlea kama wangu. Mke wangu, nakuomba unisamehe sana. Mimi bado nakupenda tena sana.
Asante sana mume wangu Hasani.
Umeongea maneno ya busara sana. Sikutegemea haya. Mimi nimekusamehe, ila mimi ndo ni mwenye makosa zaidi. Nilitakiwa nikushirikishe, lakini niliamua kufanya maamuzi peke yangu. Kwa hivyo, mimi pia mbele ya wazazi wako, ninakuomba unisamehe. Unisamehe tuweze kuanza maisha upya. Tuweze kusahau yaliyopita. Tuendelee na maisha mengine. Kama umekubali kumlea huyu mtoto, tutamlea vizuri kwa malengo ambayo tukitarajia kwamba tutamlea katika maadili mema. Na pengine kama ulivyosema, Mungu anaweza akatusaidia tukapata mtoto wetu. Lakini huyu tuweze kumlea vizuri. Huyu ndio mtoto wetu wa kwanza. Nashukuru sana mume wangu Hasani. Nakushukuru sana, sijui hata nikupe nini. Ila ninashukuru sana mbele ya wazazi wako. Naamini tutaendelea kupendana kama tulivyokuwa tunapendana zamani.
Usijali mke wangu Asha, nimeshakusamehe na nimeshasahau yaliyopita. Tugange yajayo sasa. Naahidi kabisa mbele ya wazazi wangu, kama nilivyosema, nitamlea huyu mtoto kama damu yangu, wala sitampa utofauti wa aina yoyote ile. Kama ulivyosema, Mashaka amesema hatahusika tena katika kudai huyu mtoto, basi mimi nitamfanya awe damu yangu. Wala usijali kuhusu hilo. Tuweze kuishi maisha mengine kama kawaida. Nawashukuru pia wazazi wangu. Bila nyie sijui kama ningeweza kumsikiliza Asha, lakini kwa uwepo wenu tumeweza kusikilizana na tumeshafikia maamuzi mazuri. Asanteni sana kwa uwepo wenu. Asanteni sana baba na mama. Mimi nafurahi sana kusikia maneno ambayo umeyazungumza mwanangu. Sikutegemea kabisa kama ungechukua maamuzi hayo. Nimefurahi kwa kweli. Najua nilikulia katika maadili mazuri, na ndio maana umeweza kufikia uamuzi wa kufanya hayo uliofanya. Kwa hivyo sisi kama wazazi wako tunashukuru kwa maamuzi yenu, na kama mlivyotuahidi mtamlea mtoto kwa upendo bila kumbagua. Kwa hivyo sisi kama sisi tutaondoka, tutarudi nyumbani kwetu. Tunawatakia muendelee kuishi maisha mazuri, muweze kupendana kama zamani, msianze kugombana gombana tena, na muweze kuheshimiana. Sasa sisi tunaondoka, hatuwezi kulala hapa nyumbani kwetu usiku huu, japo hatukai mbali sana, tutakwenda wenyewe, hakuna shida. Basi muwe na usiku mwema, na mkiwa na shida yoyote msisite kutujulisha ili tuweze kuja kuwatatulia. Sawa eh? Sasa mke wangu Asha, ni wakati maalum ambao tunaweza tukampa mtoto wetu jina, au kuna jina lolote ambalo ulikuwa umeshaliwahi kichwani mwako labda ungempatia. Tena ingekuwa vizuri kama baba na mama wangeondoka, kabla hawajaondoka tungewaambia waweze kutupa jina ambalo labda wao wangeona ni sahihi. Lakini hakuna shida, kama ulikuwa umeshaandaa jina unaweza ukalisema tukamwita mtoto wetu.
Wala hakuna kilichoharibika mume wangu. Kuna jina ambalo nilikuwa nimeliwaza. Nilitamani tumuite mtoto wetu Isaac. Au unaonaje? Mimi naona kama ni jina zuri.
Ni kweli kabisa, hilo ni jina zuri sana. Tena nina rafiki yangu ambaye anaitwa Isaac. Ni mtu ambaye ana maendeleo sana katika maisha yake na ni mtu mwenye busara sana. Kwa hivyo hili jina ni zuri sana, litamfaa mtoto wetu. Kwa hivyo kuanzia leo mtoto wetu anaitwa Isaac. Isaac Harsan. Safi sana, jina zuri sana mke wangu. Hongera kwa kuchagua hilo jina.
Asante baba Isaac. Kwa kuwa umeliona kwamba Isaac ni jina zuri, basi ni kweli tutamuita mtoto wetu hivyo. Sasa muda huu inabidi tuweze kupata chakula cha jioni. Tumekuwa tuna mambo mengi, hata hatujala bado. Ili tuweze kupumzika mapema. Asubuhi tuweze kuamka tukiwa na nguvu. Si unajua tena, mimi kama mama ambaye nimetoka kujifungua, ninahitaji kupumzika muda mrefu. Na wewe pia utahitaji kwenda kazini. Si ndio, mume wangu?
Ni kweli mke wangu, lakini kama unavyojua umetoka kujifungua, hutaweza kufanya shughuli za hapa nyumbani peke yako. Inabidi niweze kuchukua likizo hata ya wiki moja ili niweze kusaidia na kazi za hapa nyumbani pamoja na mtoto wetu mchanga. Si unajua tena, mimi nakupenda sana, sitaki uteseke. Halafu hapo baadaye labda tunaweza tukatafuta mdada wa kazi aweze kukusaidia baadhi ya shughuli za hapo nyumbani. Si ni wazo zuri hilo?
Wow, na ndio maana nakupenda sana mume wangu. Asante sana kwa kuwa unanijali. Nakushukuru sana. Wewe Saida, mbona unaonekana una mawazo sana? Kwani kuna nini? Kitu gani ambacho kimetokea labda? Mbona sikuelewi?
Yaani unanifurahisha sana mama yangu. Eti uelewi kinachoendelea? Hivi unajua tumeaibika sana mbele ya baba, mbele ya kaka na mbele ya wifi yangu. Hiyo ulikuwa unategemea nini?
Eh? Kwamba nitakaa tu kwa amani, sitahuzunika eh? Tumeaibika. Yote yale ambayo tulikuwa tunayataka yatimie na hayajatimia. Ndio kwanza yameanza upya. Yaani hapo mapenzi yataanza tele. Hivi siamini kabisa kama mipango yetu yote haikufanyika, yani haikuwa na maana kabisa. Afu unaniambia nawaza nini? Yaani mama bwana.
Sasa wewe unadhani kuna jambo ambalo tunaweza kulifanya sasa hivi? Hakuna kitu. Kila tulichofanya kimeshindikana. Na mwisho wa siku mhusika amekuja na njia ambayo ni matata sana. Ameshaleta mtoto katika ile familia. Na ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka. Sasa unadhani sisi tutafanyaje tena? Inabidi tu tuendelee na mambo yetu. Tuache waishi maisha yao. Mimi bwana, usinihusishe tena na hayo mambo ya kumfuatilia huyo wifi yako. Mimi sitaki tena kabisa. Uliona wewe mwenyewe kama tulivyoaibika pale, kwamba sisi ndo tulisababisha mpaka akafanya yote haya. Mimi kabisa sasa hivi sitaki kujiingiza tena. Acha waishi maisha yao sasa hivi kwa amani, wala hata usihangaike nao tena. Unanielewa wewe Saida?
Yaani siamini kabisa mama unachoniambia. Yaani wewe kabisa umesema tuwaache waendelee na maisha yao. Kwa hiyo umefurahi kwa walichofanya, si ndio? Eh? Yule mtoto sio damu ya kaka. Hivi mama ukoje wewe? Mimi bwana, mimi nitaendelea kuyafuatilia mpaka nitakapoona itakapoishia. Kwa hiyo maana unataka kuniambia mbio zetu zote hizo zimeishia ukingoni? Haiwezekani hata siku moja.